Now Ray V Van Boy ni aje ni?
Bana, kwaje?
Eh bana mzuka.
Fresh fresh.
Hongera sana mzee wangu kwa jambo la leo, lakini pia kwa kupoa.
Yeah, asante sana.
Mpe tag ambaye amesimamia muonekano wa leo pia.
Of course, Papa. I just want to say thanks for him. Yes, the outfit is dope.
Okay.
Yeah.
Tumegee kwa udogo tu kwamba ilikuwa ndoto yako ya miaka mingapi na leo inaenda kutimia na kuitambulisha rasmi kwa Watanzania.
Ai, ni muda mrefu nilikuwa nafikiria siku ije itimie, na mimi niweze kuwasaidia wengine hata kwa kidogo ambacho nakipata, kwa sababu naona vipaji vingi mtaani ambavyo au sio, natamani at least niwe part ya mafanikio yao, na ndio maana mimi since kitambo naweza nikawa studio nikamwandikia mtu wimbo, sasa simjui, simfahamu. So kwa hapa nilipofika, nafikiri ni wakati sahihi wa mimi kuweza kuangalia na wengine pia ambao wako mtaani na wanapambana, tuweze kushikana mkono pamoja kama ambavyo sisi tumesaidiwa pia.
Okay, share na sisi labda kwa mtu ambaye anaweza kaona Next Level kwa mara ya kwanza, ni kwa muda gani ambavyo umetengeneza empire Next Level?
Haikuwa ndoto ya muda mrefu, lakini nilikuwa nafikiria nisifanye kwa kukurupuka, nisifanye tu kwa kuigiza au niifanye kwa sababu mtu mwingine kafanya, lakini nilikuwa nafikiria kufanya kitu ambacho naona kwamba nitakuwa niko nimejipanga vizuri, labda niifanye katika ubora. Yeah.
Rayvanny, hivi unahisi kwa ujio wa Next Level Music ni kwamba utazidi kubadilisha game ya Bongo Flava?
Nafikiri ni kitu kizuri kuona labels tofauti tofauti. Hiyo inaonyesha kwamba muziki wetu unakuwa, kwa sababu mimi nimetembea nchi nyingi, nimekutana na watu wengi tofauti, kwa nimejifunza vitu vingi kuona kwamba okay, kumbe hivi vitu vinaweza kufanyika hivi na vikaenda in a right way. Kwa nikaona okay, ni kitu kizuri na mimi kukifanya. Nafikiri kwa hiki you can tell, unaweza kuona kwamba sanaa yetu inakuwa na inaweza kwenda mbali zaidi ya.
Vipi kuhusiana na wasanii? Tunafahamu lebo inapokuwa inaanzishwa tayari kunakuwa na mpango ama atatambulisha yoyote leo tuweze kufahamu pia.
Leo tunaonyesha sehemu ambayo tutakuwa tunafanya kazi zetu, though hatujaanza rasmi kwa sababu kuna vitu you have to get done with, lakini yes, wasanii wapo. Ikifika time sasa wasanii tutaweza kuwa announce, lakini for now muone sehemu yetu ambayo tunafanyia kazi ndo hapa, na waandishi wa habari of course ni ndugu zetu, kwa sababu wanachukua habari zetu na kuziweka kwa watu. Zingine ni mafundisho, na nielewa sijui. Kwa nyinyi kuja hapa kupaona ni nyumbani kwenu, kwamba kesho na kesho kutwa nikisema nina jambo langu, tuna jambo letu, inakuwa sasa kwanza kuelekezana tena kata huku rudi kule, ni so hapa ni nyumbani, you can see the view like okay, hapa ndo sehemu tunafanya kazi. So leo is just the grand opening for Next Level Music.
Hapo hapo tuweze kujua kidogo. Wabongo lazima watauliza na bado wanauliza pia, kwa sababu mjengo si haba. Tumeingia ndani pia kwa sisi waandishi mapema mapema kidogo tumeona ule ubora ambao umefanyika ndani. Tumegee tu kwa ufupi kidogo, investment imekosi kama how much?
Sidhani kama itakuwa busara kusema, lakini kila kitu ni kujipanga, ni mipango, kumwomba Mungu na kuamini kwenye ndoto zako.
Okay.
Yes, kwa sababu hata mimi nani my team, watu wangu walikuwa wana complain sana, "Ray, why tusitafute hata sehemu na nini, hata vyumba vitatu tukafanya na nini," kwa sababu najua ndo mwanzo, na nikasema no, unapofanya umefanya, na unaweza kwa kitu kingine ukakifanya ukazoelea kufanya hivyo hivyo.
Okay.
So you have to uwe na ndoto kwamba okay, nataka nifanye kitu hiki kwenye ubora huu na naamini Mungu ndakitimiza. So kinapotimia ni furaha yangu mimi, lakini ni furaha kwa wengine ambao wanaona hustle toka umeanza mpaka ulipofika.
Okay.
Yes.
Mzee wa Mikito Nunu.